Hili ni moja kati ya matukio makubwa sana kuwahi kufanyika katika mkoa wa Arusha ndani ya chuo cha habari maalum. Bwana, unapoambiwa hivi usafi unaanza na wewe, watu wanamaanisha. Ila tu unajua unatakiwa kuyalinda mazingira ili baadaye uje kupata faida kutokana na kuyalinda kwako mazingira. Vijana siku zote hatuwezi kukaa nafasi ya nyuma tu, lazima tutakaa mstari wa mbele. Unajua, na katika video hii ni vijana wengine wenye heshima zao wameungana pamoja. Kuna vijana wa HMC nikimaanisha Habari Maalum College, vijana wa Kyanga Investment pamoja na meneja wao wakishughulika kikamilifu kabisa katika siku maalum au kuadhimisha ile siku maalum Kyanga Investment, ambapo walitoka wakajitokeza na kufanya usafi vizuri kabisa katika maeneo ambayo yanazunguka Kyanga. Walifanya usafi kwa masaa takriban mawili huku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, wanaelezana kuhusu maisha, na mwisho kabisa vijana walipata wasaa wa kukaa chini na kuongea kuhusu maendeleo yao kama vijana na changamoto wanazozipitia katika maisha. Vijana wa kike nao hawakuwa nyuma katika kufanya usafi, walionyesha nguvu yao ya umoja kama wanavyosema wanaweza, basi wakaweza kufanya usafi kwa pamoja, na tukafanya kwa usafi mzuri kabisa, usafi mzuri kabisa ambao haujawahi kutokea. Chai haikuwa nyuma, ilikuwa ni kipaumbele kwa sababu walikuwa wametoka kufanya kazi moja ya nguvu sana, wakapata chai kutoka kwa Kyanga Investment. Ya, unajua kukaa kama hivi vijana ni kitu ambacho ni duni sana, lakini vijana wa Kyanga, kimaanisha vijana wa habari maalum, wameweza kukaa. Hii imeonyesha hamasa kubwa sana na kuonyesha kwamba vijana sisi kama vijana siku zote tunaweza.